Kwa kuwa chama chetu ni mzazi wa vyama vingine vya siasa, na nafurahi watoto wetu wako hapa. Tutaongeza wigo wa mafunzo kwa makada wetu ili waweze kukijenga chama ndani ya chama na nje kwa umma. Waweze kujipanga vyema kushiriki siasa zenye tija na zenye kuasisi maendeleo endelevu ya taifa letu, na kuhamasisha siasa za kistaarabu zenye kujenga umoja wa kitaifa, badala ya kujigawa kwenye makundi yanayoleta mfarakano na kukihujumu chama chetu. Tutaongeza matumizi ya TEHAMA katika kutunza kumbukumbu na utoaji wa taarifa kwa wanachama wetu na kuhakikisha chama kinawafikia wananchi wakati wote. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu, chama chetu ambacho sasa kina wanachama wapatao takriban milioni 12 kina jukumu la kuhakikisha kwamba kinakuwa ndiyo sauti ya Watanzania na kinashiriki moja kwa moja katika kuhamasisha maendeleo ya nchi yetu sambamba na kusimamia serikali. Katika kutimiza wajibu huu, tunatakiwa kufahamu njia bora za mawasiliano ili tuwe kiungo baina ya wanachama wetu na vyombo vya serikali vilivyo karibu nao. Na hapa naomba nitoe angalizo kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zetu mbalimbali kuacha kuwa sehemu ya kutengeneza migogoro baina ya watendaji wa serikali na wananchi, bali tuwe daraja la kuwasaidia wananchi wa maeneo yetu kupata huduma wanazostahiki. Ndugu zangu, ninapohitimisha hotuba yangu, naomba niwakumbushe kuwa mwezi Oktoba mwaka jana nchi yetu ilifanya uchaguzi mkuu. Katika uchaguzi huo, Watanzania walituamini tena kutupa dhamana ya kuendelea kuliongoza taifa. Baada ya uchaguzi kumalizika, sasa ni jukumu letu kuhakikisha yale tuliyoyaahidi kwa wananchi kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 tunayatekeleza. Hivyo basi, kila mwana CCM anao wajibu wa kuhakikisha anasimamia serikali ili itekeleze ahadi tulizozitoa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Niwaombe ndugu zangu wana CCM kuhakikisha ilani tuliyoinadi inatekelezwa kwenye maeneo yetu. Sisi ndio tulipewa dhamana na wananchi, hivyo tunao wajibu wa kuhakikisha serikali inatekeleza ahadi tulizozitoa. Na katika hilo nawaomba wana CCM tukumbuke kuwa ushindi kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 utaletwa kwa namna tutakavyotekeleza ilani tuliyoinadi kwa Watanzania. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu na wageni waalikwa, kwa mara nyingine tena nawashukuru wanachama wote wa CCM, viongozi wa ngazi mbalimbali katika chama chetu, marafiki na mapenzi wa chama chetu kote duniani. Natambua tukio hili la leo limeangaliwa dunia nzima na wote ambao wamekuwa wakitunga mkono nyakati zote. Bila uwepo wenu CCM isingeweza kuwa hapa leo ilipo. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, na washukuru viongozi wa chama chetu wa zama au awamu zote zilizopita kwa umakini wao katika kukiongoza chama chetu na kukifanya kuwa imara kama kinavyoonekana leo. Nami naomba nitoe ahadi hapa kwenu kwamba kazi ya kukiimarisha Chama cha Mapinduzi itaendelea. Nashukuru wageni wetu mbalimbali, hususan viongozi wa vyama vya siasa, na naomba wasimame tena tuwaone. Asanteni sana kwa kuja kutuunga mkono. Huu ndio Utanzania, siasa si uadui, Naomba tushirikiane kujenga mustakabali wa nchi yetu. Asanteni sana. Lakini mwisho, lakini si kwa umuhimu, niwashukuru sana wenzangu UWT na wanawake wote.